Mke wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mme wangu, kitu gani hicho?
Mke wangu, kiukweli umenikwaza sana. Sikuwahi kutegemea wala kufikiria kama ungekuja kunifanyia hivi. Nimeishi na wewe kwa kipindi chote kile. Leo hii wewe ni wa kunifanyia hivi kweli mke wangu? Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Leo lazima niweke kila kitu kiwe wazi.
Mume wangu, nimefanya nini tena? Mume wangu, kama nimekukwaza naomba unisamehe. Nisamehe sana mume wangu. Shemeji, shemeji usimfanyie hivyo jamani pacha wangu. Kumbuka huyu ni dada yangu. Hata kama amekukosea shemeji, naomba umsamehe. Kumbuka hilo kosa alifanya akiwa bado hajaolewa na wewe. Kwa nini uamue kumhukumu sasa hivi shemeji? Msamehe sana jamani, namwombea msamaha. Nampenda sana jamani pacha wangu. Kulwa, Kulwa, usikubali mume wako akuache tafadhali. Muombe msamaha tu atakusamehe. Mimi napenda jamani nione mahusiano yenu. Napenda sana jamani niwaone nyie mkiendelea. Shemeji, kwani umekufanya maamuzi magumu hivi? Shemeji, hatukuelewana hivi ujue. Mbona mimi siwaelewi? Ina maana mimi nimefanya kosa gani? We Doto, unafahamu hii kosa nililolifanya?
Hivi mke wangu, huyu mdogo wako enzi za utoto wake hakuwahi kuwa na tatizo lolote la akili? Maana naona kama kichwa sio chote. Hivi unamuelewa anachokisema kweli?
Mimi mwenyewe mume wangu nashindwa kumuelewa kabisa Doto. Sijui anamaanisha nini. Na sijui kaibukia wapi. Watu tulikuwa tunazungumza wawili. Ghafla kafika, anafika anaongelea maongezi yasiyomhusu, hajui tumeanzia wapi maskini, anafika tu anaropoka. Huyu atakuwa na shida. Kuna kitu kinachomsumbua. Au Doto utakuwa unaumwa. Utakuwa unaumwa wewe, sio bure.
Nilikuwa namaanisha hivi. Unakumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kukuahidi kuwa nitakufanyia surprise? Na surprise yenyewe mke wangu ni kwamba siku ya leo hii nimekununulia gari mke wangu kipenzi.
Wow, mume wangu, kweli unamaanisha mume wangu? Asante sana mume wangu. Asante mume wangu jamani. Nilikuwa natamani sana niwe na gari yangu mwenyewe. Ah, siamini. Unajua mume wangu ulinishtua sana. Ulinishtua sana jamani. Mimi sipendi utani wa namna hiyo. Mume wangu asante. Asante sana kipenzi changu. Ninakupenda sana mume wangu. Shemeji, unamaanisha kweli shemeji? Umemnunulia gari au sijasikia vizuri? Shemeji, naomba urudie tafadhali. Nahisi kama nimesikia vibaya. Eti nimesikia umemnunulia gari Kulwa? Shemeji, wewe unapenda utani wewe. Unajua utani shemeji sio mzuri. Unakuwa unamtamanisha mtu afu unakuwa hujanunua. Ndio nataka kumwambie. Eti shemeji, ndio mama kumtania. Hivi nimesikia au nitakuwa naota? Amemnunulia gari? Shemeji, ni kweli umemnunulia pacha gari? Au masikio yangu yatakuwa yameziba? Nahisi mimi sijasikia chochote eti. Jamani, naombeni mniambie. Sijasikia chochote? Inakuwaje umnunulie gari? Huku nilikwambia kabisa huyu ni mgumba. Ushawahi kuona wapi mgumba anapewa zawadi? Jamani mimi. Kwa hiyo huyu ndio kusema nampenda hivyo mke wake. Mbona kama nimeula wachuya? Hapana. Hapana kabisa. Hajamnunulia. Ni utani tu. Ndio tunaomba utulie tafadhali. Watakugundua. Mbona nashindwa kuvumilia sasa? Jamani. Naumwa jamani mwenzenu. Najisikia vibaya. Ulikuwa sahihi kusema naumwa. Najisikia vibaya mimi. Itakuwa malaria yamepanda kichwani. Ndio maana hata nashindwa kusikia vizuri.
Sasa mke wangu, bila ya kupoteza muda, Twende nikakukabidhi gari lako.
Hivi ni kweli amemnunulia gari? Ina maana hajamwambia chochote? Mwanaume hivi, mwanaume ana akili timamu kweli? Hajamwambia chochote? Ina maana mimi kumwambia kote kule, kumsimulia yote yale, hajachukua uamuzi wote ule mgumu, na bado amemnunulia zawadi. Acha nikashuhudie. Sitaki kuamini na siwezi kuamini. Sitaki iwe kweli jamani. Au naota? Nitakuwa naota eti? Hapana, nahisi ni kweli. Acha niende huko nje nikashuhudie, nikashuhudie kabisa. Siamini mimi. Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini awe yeye tu? Hapana, kutakuwa kuna makosa hapa. Acha nikajionee mwenyewe, acha niwafuatilie.
Mke wangu, kama unavyoona gari lenyewe ndio hili hapa. Kwa hiyo kuanzia leo hili ndio gari lako. Ukihitaji kwenda sokoni, sehemu yoyote ya mbali, unachukua tu fulu kujigaragaza, ni wewe tu.
Mme wangu kweli, gari langu. Asante sana mme wangu jamani. Nahisi neno asante halitoshi. Kipenzi, siamini, yani nahisi kama ndoto jamani. Mwenyezi Mungu jamani akubariki mme wangu. Asante sana. Ha, kumbe ni kweli.